Na katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kuwa Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ameahidi usalama wa kutosha katika kaunti za kaskazini mwa Kenya. Akizungumza alipozuru maeneo hayo kutathmini hali ya usalama, Kindiki aliwasihi viongozi, maafisa wa polisi na wazee wa jamii washirikiane ili waangamize magaidi. Eneo la kaskazini limekuwa likishuhudia mashambulizi.
Na kama kuna vile serikali inaweza kuwaunga mkono, ndio tuwasaidie, tusuluhishe hii shida ituondokee. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya vyovyote vile kutafuta rasilimali ya kutosha ya kuwaunga mkono na kuwaunga maofisa wetu mkono hapa, ili mshirikiane nao tuondoe hii janga ya magaidi na watu ambao wanaleta balaa katika nchi yetu. Hawa watu wakati wanakuja, wanakuja kwa nchi yetu, wanapitia tu hii nchi yetu, wanaonekana na wanajulikana. Kwa hivyo kama jamii itahamasishwa ya kwamba kuondoa hawa watu ni faida kwetu sisi zote, hii vita tutafaulu katika muda mfupi sana. Already nimepewa orodha ya ile sub-counties ambayo inahitaji kuongezewa askari wa polisi wa ziada, National Police Service. Tuongeze hapa, washirikiane na officers wa kawaida, washirikiane na security team, washirikiane na kila kiongozi hapa, ili tuangamize mambo ya wakora na magaidi kutoka nchi jirani. Na hata kama kuna wao ambao ni wakora na magaidi wetu hapa, hata hao tufurushe, kwa sababu adui ni adui.